Ile information nilisema muniletee.
Kwingineko, idara ya polisi inashirikiana na mamlaka ya usalama barabarani NTSA kuendeleza msako wa magari makuukuu ambayo yasiyostahili kuhudumu katika sekta ya uchukuzi katika barabara kuu ya Thika, kaunti ya Kiambu. Kulingana na wasimamizi wakuu kwenye msako huo, msako huo unakuja siku chache tu kabla ya shule kufunguliwa, nia kuu ikiwa ni kupunguza ajali zinazoshuhudiwa barabarani. Kulingana na kamishna katika idara ya polisi wa trafiki Sarah Koki, msako wao ulianza wiki 2 zilizopita na kufikia sasa zaidi ya magari 500 yamekamatwa na madereva kadhaa. Koki aliwataka wazazi kutotumia usafiri wenye mziki wa sauti kubwa, akiwaonya dhidi ya kujiingiza katika maadili potofu kama unywaji pombe kwa wanafunzi hao.
Wanapopeana magari zao zikafanye kazi, zote ziko na road service license, zimefanyiwa inspection, sababu tukiwapata tutawashika na tuwapeleka kotini. Kwa hivyo mwito wetu ni kwamba kila mtu awe salama. Operation tulianza wiki 2 zilizopita. Wakati huu tumeshika zaidi ya magari 500 kwa makosa mbalimbali, na kwa hiyo ilikuwa wiki moja. Kwa hivyo tunaendelea, tunaomba watu warekebishe, wasi wazazi ambao wako na watoto ambao watoto wanarudi shule wahakikishe ya kwamba wameona wamesafiri namna gani, wawe pale watoto wanapoingia kwa hizo magari waone ni gari ya aina gani. Wengine madereva wanakuwa na wanakunywa pombe, wengine wanaweka muziki ambao si mzuri. Kwa hivyo pia ni jukumu la wazazi waangalie kwamba watoto wao wanaenda kwa shule salama, na pia sisi tutakuwa kwa barabara kuangalia hayo makosa.